Sasa cha kike basi nitakuwa nimeingia cha kiume. Kuna wavulana watupu wana wewe ma wewe.
Najua sio mganga, wewe ni tapeli.
Kweli kabisa, ni kweli.
Sasa tamaa itakuponza. Najua baba anakuja, na mwambie hivi apende familia yake,
Sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
apende wana boga lake.
Sawa.
Kengine acha kufuatilia mambo yangu.
Eti?
Kengine acha kufuatilia mambo yangu.
Sawa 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 sawa. Oh, hey, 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 hey. My God! Oh! Hey, wewe, nini tena?
Sasa mbona umekimbia?
Wewe umefuata nini tena hapa?
Bwana mganga, yale ndo mama ambayo mimi nilikuwa nakwambia. Yaani mimi mwenyewe nimepigwa, nimepiga, angalia mgongo, angalia. Uone alama huko. Unaona alama hizi? Unaona?
Wewe hapo hamna alama hapo. Hivyo unajua mimi nataka nikugeuzie mgongo mzima. Nimepigwa makofi yani mpaka sijui yani makofi sijui yanatokea wapi, makofi yananipiga kerubu moja, kerubu ya pili, kerubu ya tatu. Mimi nikae nivumilie?
Bwana mganga, sasa yale ndio nilikuwa nakwambia mimi pale nyumbani. Usione vile. Yale. Umejionea mwenyewe bwana mganga.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Pesa naipenda. Pesa tamu. Ila hiyo pesa yako kamhudumie mkeo tu, mambo yaishe kabisa.
Mganga, wewe unasema kila kitu unaweza, wewe sijui zindiko, sijui Diamond sijui umemfanya nini, sijui marais wote sijui umewaweka kwenye viti, sio wewe?
Kazi yako ngumu sana. Mimi nazoea kutibu vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo vinaeleweka, sio ya kwako wewe, ni kubwa.
Yaani kazi ngumu kwa maana yani umeshindwa au?
Siwezi. Baki na pesa yako.
Sasa uwezi vipi bwana mganga, uwezi vipi sasa? Uwezi vipi sasa? Wakati mimi hela nishakugea tayari.
Nikwambie kitu kimoja. Ushauri wangu hapa, sikutibu tena kwa nduli na kutibu kisaikolojia. Yaani inachotakiwa kufanya wewe, mpende mke wako, mpende mtoto wako, penda familia yako yote, hata vitu vyote vya ndani kwako vipende.
Sasa mimi nitapendaje mtoto ambaye sio kwangu bwana? Wewe mganga vipi wewe? Kwani mtoto wa kwangu mimi yule? Nitapendaje mtoto ambaye sio wa kwangu sasa? Mimi bwana hapa mimi siondoki bwana. Na hela yangu nilokugea.
Eh?
Hela yangu nilokugea.
Wewe kiendacho kwa mganga basi ondoka.
Akirudi.
Toka.
Mganga bwana, sasa mimi natokaje bwana?
Ah, wewe ondoka. Unataka nikuamshie matunguli hapa, niamshe mababu? Niite mababu? Na kugeuza nyau? Au unataka panya?
Naam boss, nimetii wito.
Lameck, nimekuita hapa na tumekaa kama kamati, tumejadili kuhusu swala lako. Maamuzi ya mwisho tumeonelea tukusimamishe kwanza kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Kama utakuwa huna hatia basi utarejeshwa kazini, lakini ukiwa na hatia hatua za kisheria zitachukuliwa na utawajibika. Nimekuwa nikikuita mara nyingi sana nikikuonya matumizi yako, namna unavyoishi. Lameck, wewe si baba wa kila mfanyakazi hapo ofisini. Unagawa fedha hovyo. Ukisema huo ndo mshahara wako hauwezi toshea. Hivyo ni vyema ukapumzike ukiendelea kujitafakari. Ofisi itakapokuhitaji itakurudisha.
Boss, nasimamishwa vipi kazi ghafla hivi? Sababu ni nini? Chanzo ni nini?
Ungeyataka yote hayo usingekuwa unagawa fedha ovyo. Kila mtu wewe unahitaji kumsaidia. Wewe ni baba wa kila mtu.
Na pia bosi, mimi naipenda sana ofisi yangu Mwaki. Kwa hiyo bosi, ukisema unanisimamisha kazi utaua wengi, utaua wengi walio nyuma yangu. Watateseka bosi. Mimi naomba unisamee kama ni research. Mimi naamini research itafanyika, ofisi ina weledi mkubwa sana. Ifanye hapa hapa mimi nikiwa kazini, lakini sio nisimamishe kazi. Nakuomba bosi.
Hayo ulitakiwa uyajue mapema. Sawa.
Kabla hujafanya yote uliokuwa unafanya, ulitakiwa uyajue mapema. Lakini sasa hivi ni too late. Huna pa kutokea, huna cha kufanya. Ulipaswa uifikirie familia yako kabla ya kufanya yote uliokuwa unafanya. Lameki, ulikuja huna chochote, kampuni ikakubeba, ikakupa maisha, lakini wewe umekwenda kuitia hasara kampuni, kitu ambacho hakiwezi kuvumilika. Kwenye hii kampuni kuna familia nyingi inategemea. Hebu niambie, hawa nao wataishi vipi kama tukiendelea kukuacha?
Bosi, mimi niko tayari unipatie adhabu yoyote ile ndani ya kampuni. Mimi nitaifanya. Lengo langu bosi, mimi nibaki kazini.
Pitia kwa secretary, atakupatia barua yako ya kusimamishwa kazi, na uchunguzi utakapokamilika basi utapewa taarifa.
Bosi, ningeomba nafasi ya mwisho bosi. Mimi naahidi kuwa mnyofu. Bosi, matatizo mengine ni hao wafanyakazi wenzetu. Mtu ana shida na nini unajitahidi kumsaidia, lakini sio kwa lengo la kuteketeza kampuni bosi. Naomba unisamehe.
Ni mara ngapi nimekuonya? Nimekuita mara ngapi kukuonya? Muda nao ni mali. Tafadhali kachukue barua yako, kabidhi vitu vya ofisi na uende.
Asante bosi.
Pia wengine tumeumbwa na nyingi huruma, bila kujali huyu nani namsaidia.
Wanasema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, mejawa lawama.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Mambo. Samani, mwenye nyumba nimemkuta?
Mwenye nyumba ndo mimi, unasemaje?
Dada samani, mimi nipo kazini. Kaka Lameki nimemkuta?
Kwani mimi ninachokiongea hujakielewa au hujakisikia? Lameki ni kakaangu. Ndio maana nimekuambia hivi, mwenye nyumba ndo mimi hapa. Unasemaje?
Sawa. Kaka Lameki alikuja akakopa hela ofisini kwetu na amechelewesha kulipa rejesho. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia kama yupo. Kama vipi basi akija umwambie vitu alivyoandikisha kule ofisini ndio tutakuja kuvichukua muda si mrefu.
Kwa hiyo mimi vinanihusu nini? Eh?
Najua haikuhusu, ila kakako inamuhusu.
Sasa kama Lameki vinanihusu ndo tupigie makelele kwenye majumba ya watu na mchana huu najua linawaka.
Mama, nimekuja.
Bwana Lameki, nimeona nikuite.
Sawa mama.
Ushanielewa mwanangu. Kwa sababu hii hali naona kama inazidi kuendelea. Mimi kama mzazi naumia yanayotokea mbele yako wewe. Naumia sana. Sababu ndio mtoto ninaokutegemea wa kiume wa kuweza kunihudumia. Hili swala nimeona nilifuatilie mimi kwa kina kirefu. Si umenielewa? Lameki, nimekuzaa mimi. Nimebeba mimba mimi. Hakuna mtu alionisaidia. Hata kitovu chako nilipokizika hakuna mtu anaye. Sasa hili swala nataka nilisimamie mimi kwa kina kirefu. Niangalie kinachosababisha wewe hela unaweka ndani inapotea, kinachosababisha wewe usinisaidie mimi, kinachosababisha kazi umefukuzwa ni nini. Hili nataka niliangalie. Usihangaike kwa chochote wala yani usifanye chochote. Naomba hili swala niachie mimi.
Hivyo dada umechanganyikiwa eh? Sikia nikwambie. Wewe kama unamdai Lameki, mdaiane huko.
So unakuja kuja tu hapo unagonga gonga balado odi odi odi. Kumbe unakuja kutupigia makelele tu hapa. Wifi yangu anichanganye na nyinyi mnichanganye. Wewe dada umechanganyikiwa nini wewe?
Dada samahani, mimi nipo kazini. Mpe taarifa kakako akirudi mimi naondoka.
Hebu ondoka mimi huko. Wifi yangu anichanganye na wewe unichanganye.
Majibu utayapata kwangu.
Mama, mimi nakuelewa. Mimi mama sijawahi kukufanyia makusudi na siwezi kufanya makusudi. Hichi unachokiona ni hali halisi kabisa. Lakini pia mama, mimi nashukuru kwa sababu wewe ni mama yangu, sina mama mwingine. Kama mama umeliona hili kuna uwezekano wa kunisaidia, hakuna shida, kwa sababu ni kweli napambana sana. Ile unakosa hata mia, mzazi ana shida na hiki kitu unakuta upati. Kiukweli inaumiza. Kwa mama, mimi sina cha kukupinga. Mimi niko tayari kwa lolote.
Ujue mara ya kwanza najua unanifanyia makusudi.
Hapana mama, ni hali halisi.
Ni ukweli. Lakini kadri ninavyokwenda naangalia huyo mtu nisije nikampoteza. Yawezekana kweli kabana. Kwa hiyo mwanangu, nimekuahidi mimi na mimi ni mama yako, nitajua, nitaingia kona hadi kona, nyumba hadi nyumba, yaani mpaka nijue ni kitu gani kinachosababisha mwanangu awe hivi. Kama ni mkono wa mtu utajulikana, kama ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kukufanyia hivyo utajulikana. Majibu nitakupa. Ukatulie tu, umepata riziki sawa, umekosa riziki sawa. Umekuja hapa nyumbani, mama sijala, nilichopika tutakula. Naomba usihangaike kwa lolote.
Sawa mama.
Hicho tu ndio nilichokuitia.
Haya, nashukuru.
Mume wangu, kama nilivyokuambia jana, huyu ni mdogo wangu anaitwa Joy, ametoka nyumbani huko.
Ah, okay.
Joy, huyu ni shemeji yako.
Asante, nashukuru kufahamu shemeji.
Sasa Joy, karibu sana. Jisikie uko nyumbani kabisa. Kuwa huru, mimi ndio shemeji yako. Ukiwa na shida yoyote usisite kunifahamisha, sawa eh? Karibu sana.
Joy, huyu ni mwanangu Alia, utakuwa naye hapa nyumbani. Sawa. Alia, mamdogo, sawa? Alia, umeona mamdogo?
Katoto kazuri.
Niache.
Wewe Alia, tabia gani hiyo?
Hamna dada, mwache.
Kwa nini unamfanyia hivyo mamdogo? Eh? Kwa nini?
Ananuka shombo.
Wewe Alia, umeanza lini tabia mbaya? Eh? Umeanza lini tabia mbaya Alia? Nitakuchapa siku nyingine. Siku nyingine usirudie tena, sawa? Huyu ni mamako mdogo, sawa?
Joy, vipi nyumbani huko?
Hamna, huko tuko salama, tunamshukuru Mungu anatusaidia.
Ah, basi Dar es Salaam bwana jua kali.
Karibuni.
Asante mganga.
Kuna shida gani huko? Habari za huko?
Nzuri mganga, mi nimekuja lakini sio kwa ajili ya matatizo yangu, nimemleta rafiki yangu hapa.
Rafiki yako ni huyu eh?
Rafiki yangu ndio ni
Hebu nyosha mkono wako wa kulia.
Angalia hapa na jicho la kushoto. Fumba hilo jicho lako la moja, bakisa moja hapo. Matatizo yake nimeyaona hapo.
Ndiyo mganga.
Inaonekana anasumbuliwa na mtu wake wa karibu kabisa. Ni nani yake huyu?
Mganga, mimi ni kuhusu mume wangu.
Unasumbuliwa na mumewe?
Mume wangu ana matatizo tena makubwa sana.
Nikiwa naimba mtaitikia binadamu, sawa?
Sawa mganga.
Wanatesa watu
Binadamu,
wanaumiza watu
binadamu,
wanaua watu
binadamu.
Naomba unisikilize kwa umakini.
Sawa mganga.
Hili tatizo lako nitakusaidia.
Nitashukuru sana mganga.
Lakini iko hivi,
Dada,
Ali umeamka?
haikuhusu.
Mbona unanijibu hivyo jamani?
Nakwambia uombe usiku ni nani?
Kumbe umenisikia Alia, kwa nini haukuja tuungane kwenye maombi?
Aliyekupa ruhusa uombe humo ni nani?
Mtoto, ilitakiwa uje tuombe pamoja, maana huyo ndiye Mungu wetu aliyotushusha sisi hapa duniani na tunaishi kwa ajili yake. Alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ilitakiwa uungane na mimi katika maombi.
Nenda kaombe kule kijijini, sio hapa.
Inabidi uje na mumeo hapa.
Inabidi nije na mume wangu.
Ndio niweze kukusaidia hili swala lako. Ataweza kusaidiwa, lakini kuna kitu kimoja ambacho lazima mkifanye.
Gani mganga?
Lazima mumlete hapa kilingeni afike.
Mganga, mpaka na yeye afike hapa? Na haiwezekani kunisaidia mimi bila yeye kujua.
Haya matatizo yenu yako kwenye familia ndani, lazima afike hapa kilingeni ndipo niweze kumtibia.
Hivi wewe ulivyokuwa na matatizo haya kweli wa kushindwa kwenda kumwambia mumeo mlete hapa kweli?
Lakini shoga yangu, si unamjua mume wangu alivyokuwa mkorofi.
Utajua jinsi gani ya kuongea naye kwa matatizo uliokuwa nao kweli wa kushindwa kuongea naye aje hapa. Jaribu kuongea naye.
Nitajaribu kwenda kuongea naye. Kama akikubali nitakuja naye mganga.
Sasa utamleta kilingeni eh?
Sawa.
Basi hakuna shida. Puliza hapa wewe mwenyeji mara tatu, na wewe basi haina shida, kamleteni tu hapa.
Haya mganga.
Muache mkoba hapa ndio muondoke. Wanadama weka mkoba humu. Mnaweza kwenda.
Haya mganga, asante.
Haya wanadamu we.
Mtoto, mbona maneno makali hivyo jamani?
Ukiendelea utarudi kwenye kijijini.
Hey, Mungu.
Hebu nisaidie mimi jamani.
Mambo yanaenda sawa sawa sasa. Ukileta mbwai tunaleta mbwai.
Mganga msukonyole.
Ndio mkuu, ndio bosi. Karibu sana bosi, karibu bosi.
Aliyekuja hapa ni mama yangu mzazi.
Yule aliyekuja nimsaidie kumponyesha mume wake.
Ndio, ni mama yangu mzazi.
Hakuna shida bosi.
Wamekuja kutafuta dawa, lakini wakija wape dawa ya uongo. Usimpe dawa yoyote ya ukweli.
Sawa mkuu, hakuna shida kwa hilo bosi wangu. Sitaweza kumpa dawa ya ukweli, nitampa hata majani ya sungura hapa yapo.
Wape hata mavi ya panya.
Sawa mkuu, nitawapa hata mavi ya panya, sitaweza kuwapa dawa. Lakini bosi wangu, mkuu wangu, kwa nini unamtesa huyu baba yako wa kambo ikiwa anawasaidieni pale nyumbani?
Babangu akamba nipende ananitesa. Na maana nafanya mauzauza. Siku akinipenda ataishi kwa amani. Baadaye wae kwenye kikao.
Nitawahi mapema mkuu, nitawahi mapema kwenye kikao. Toka nipate uganga wangu napata mitihani. Kuna watu natakiwa niwasaidie, wakuu wananikataza. Itakapokuwa na iwe haina shida bwana.
We mama, nakakwambia umpeke mamangu kwa mganga.
We mtoto. Semaje?
Nani kakwambia umpeke mamangu kwa mganga?
We waganga umewajulia wapi?
Haikuhusu. Mwone sura lake.
Mambo ya uganga unaujua? We mtoto mdogo kama wewe mambo ya uganga unayajuaje?
Sasikia, ukome kumpeka mamangu kwa mganga. Najua umeniona hii siri yangu na wewe. Oya kukamwambia mama kama umeniona. Nitakulamba pumbavu.
Shoga yangu, hapa niko na stress, hata sielewi nafanyaje.
Niambie. Changamoto gani jamani?
Mama mkwe, mawifi, karibia familia nzima wananishutumu mimi ni mchawi na mloga mtoto wao.
Mchawi?
Ndio.
Mbona mazito hayo jamani? Wao wamejuaje kama umemloga?
Wanadai hata kazi aliyoacha mimi ndo chanzo.
Na wewe katika pitapita zako hujamloga kweli?
Kwa ndio unaambia shoga yangu, naona naamini kama mimi ni mchawi.
Siamini, ila mambo ni mengi hapa. Sengine umemfanyia kweli? Ndio inabidi nikuulize kwanza.
Na mbaya zaidi, hata mume wangu aniunge mkono. Yupo pamoja na ndugu zake, akiamini kwamba mimi pia namroga yeye.
Kwa hiyo familia yote, si mawifi, si wako, wote wanakuandama swala hilo.
Kila mtu ananionyesha kidole mimi.
Nimechanganyikiwa kwa kweli.
Kwa hiyo kushuka kiuchumi wanasema umemloga, akipanda kiuchumi
Sasa nafanyaje shoga? Nafanyaje?
Hujafanya hivyo vitu vya kumloga?
Namlogaje? Namlogaje na ndo mume wangu nategemea yeye ndo kula kwangu, kufanyaje, kila kitu namtegemea, alafu mimi nikamloge tena. Kweli naingia akilini?
Mtihani. Tena mtihani haswa.
Mtakatifu, mtakatifu Baba wa majeshi, ninaomba kaendelee kunisaidia Jehova. Asante kwa kila jambo unalonitendea Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninajikabidhi mikononi mwako tena kwa mara nyingine Jehova. Ninaikabidhi pia familia yangu katika mikono yako. Ukamlinde dada yangu na shemeji yangu na mtoto wake, ninamkabidhi mikononi mwako Bwana. Ninaomba ukawalinde, ukawaangalie katika mchana huu wa leo Jehova. Mpaka jioni itakapofika Bwana, ukawaangalie na kuwalinda, watembelee katika nyayo zako Jehova. Ninaomba ukasaidie kila mmoja mmoja aliyekuwepo ndani ya familia hii Bwana. Ninaomba ukashushe malaika wako Jehova, wakapate kulinda familia hii. Mbawa zako unajua ndiyo nguzo yako Jehova. Ukatusaidie katika jina lako Yesu Kristo. Tunaweza kuomba wewe na kushukuru kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amina.
Juli, kuna mtu ananichanganya. Ngoja niende. Sawa, nenda urudi. Nakuja. Mdada mzima analala mchana. Silikwambia usiombe mchana. Sasa naona na kiburi. Kiburi chako itakuponza. Hii nyumba sitaki mtu aombe. Sasa utaenda kuombea huko mapolini. Yesu wako huko atakusaidia.
Karibu mama.
Asante mganga. Nimekuja mganga hapa nina shida yangu, naomba unisaidie. Nina tatizo kubwa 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 kiasi kwamba imeniletea mpaka nifike hapa kwako.
Nakusikiliza mama, na utasaidiwa hapa.
Shida yangu kubwa na kijana wangu ana matatizo. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mganga, nimekuja kwako, najua utamsaidia mwanangu.
Wewe hapa ndio mahali kwako pa kuombea ibada. Kule nyumbani utawala wangu, na ukome kuomba tena. Na hapa ulipo nimekuleta mbali, hauwezi tena kurudi nyumbani, na ukirudi nitakuua. Kasongo mmoja we.
Huu uzao wako wa kwanza, huyu mwanao, matatizo yake alipoanzia kote alimsaidia. Kuna bibi alimsaidia, na ukitaka kuhakikisha, hebu angalia hapa.
Samahani baba.
Shikamoo.
Marahaba za leo baba.
Salama kabisa.
Samahani baba, naomba nisaidie. Saidie baba, naumwa, naumwa. Hapo nyumbani kwangu pia kuna mgonjwa baba, naomba nisaidie.
Sawa, umeniambia hapo una shida. Japokuwa sijajua una shida gani. Labda bibi yangu ungenielewesha vizuri nikusaidie kitu gani.
Nisaidie chochote, hata kama una hela kidogo baba, naomba nisaidie.
Sawa. Mimi nacho kidogo tu hichi hapa kitakusaidia.
Asante, asante babangu, asante.
Hapana, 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 hapana bibi, hapana. Usipige magoti. Wewe ni bibi yangu kama bibi yangu wa nyumbani.
Asante, asante. Mungu akubariki. Bariki sana.
Amina. Ugua pole.
Asante, ubarikiwe. Haya.
Haya. Ugue pole.
Haya, asante.
Haya.
Yaani wewe nitakavyokufanya.
Huyu ndio aliyemsababishia matatizo yote. Huyu bibi anachuma ulete na anakachopata, amemfanyia mwanao hawezi kuendelea kwa tatizo lolote au kwa sala lolote.
Kwa hiyo shida hii yote anayoipata ni kwa sababu ya huyu mama huyu.
Maana pesa anazozitafuta mwanao zinaishia kwa huyu bibi.
Mganga, naomba unisaidie.
Swali zuri sana mama. Huyu mwanao inawezekana asaidiwe hapa Kilingeni na akapatiwa dawa, swala lake likaisha kabisa.
Sawa, mimi ndo nimekuja umsaidie.
Jambo la kwanza inatakiwa ukamweleze mwanao aweze kukuelewa, na ikiwezekana uje naye hapa Kilingeni.
Mganga atalizia, kwa sababu hali aliyokuwa nayo sasa hivi ni ngumu. Hata ile yani hela ya kupata kula yeye na familia yake inamshinda. Mpaka namuonea huruma, lakini na nilimwambia naomba hili swala niachie mimi. Kwa hiyo nikaa nimefanya utafiti wangu nikaona bora nije kwako, unaweza ukanisaidia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nitarudi kwake, nitaenda kumwambia kwa sababu nilishamwahidi masuala yote aniachie mimi, nitamsaidia. Sasa madamu jibu nishalipata, mimi nitamrudishia, nitamwambia jibu nilokuambia ndo hili.
Hebu puliza humu mara tatu. Imitimu mulolei mwanayo unapopata shida, muokoe kwa imisukule kachopata kuya mkamua ule mwanage.
Mungu wangu, kwani niko wapi hapa? Nimefikaje hapa? E Mungu, ewe Jehova, ninahitaji wokovu wako Jehova, ninahitaji njia yako Bwana. Tazama Bwana, nimeingizwa katika majaribu Jehova, maana ulisema wale wakupendao wapitao njia yako Jehova watapitishwa katika njia za miiba na katika njia mbaya. Jehova, nimekutana na maadui zangu Bwana, sijui nipite wapi wala niingilie wapi Jehova. Ninaomba unisaidie Jehova katika majaribu haya Bwana, nikapate kushinda Bwana, maana sielewi adui yangu ni nani.
Ila wewe ndiye unayejua adui yangu ni nani Jehova. Ninaomba ukatembee na mimi kwa kila njia ninayotembea Bwana, maana sijui hata nipitie njia ipi Jehova. Ninaomba ukanisaidie, maana wewe ndiye mwokozi wa wote Bwana, na ulitushusha kwa ajili yako Jehova. Bwana, ninaomba ukanionyeshe njia, maana hapa ni mgeni Jehova, sijui niingilie wapi, au kushoto au kulia, ila ninahitaji uongozi wako Jehova, maana ukiniongoza nitafika niendapo Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba ukanisamehe Jehova, kama kuna mahali nimekosea Bwana, ila ukawateketeze maadui zangu Jehova, ukawavunje na kuwateketeza. Hata kama kuna shetani anayenifuatilia, ukamvunje na kumteketeza. Ninakuamuru Jehova, unisaidie, malaika wako wa mbinguni wakashuke, wakanisaidie kupambana na adui yangu Jehova. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaweza kukuomba na kukushukuru. Jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Ee Mungu nisaidie nifike nyumbani, maana sijui hata njia ya kwenda nyumbani ni ipi, sijui nipite wapi. E Mungu, nakutegemea wewe.
Wewe Joyce. Joyce. Hebu njoo kwanza. Huku unatokea wapi?
Yaani nilikuwa tu natembea. Sasa katika kutembea nikakosea njia, nikapita njia tofauti, ndo nikapotea, ndo nikakutana na kaka nikamwomba nisaidie njia nifike nyumbani.
Huyu. Juzi juzi tu wewe umekuja hapa da, umekuja hapa da juzi juzi tu hapa kutoka mkoani. Ushaanza tena tabia za hovyo hovyo.
Hamna shemeji.
Unapuyanga puyanga, unapuyanga puyanga tu. Ah, sasa mtoto kule nani anamwangalia? Sasa hivi mtoto nyumbani kule anamwangalia nani?
Hamna shemeji, mimi naomba tu nisamehe. Haki ya Mungu, Mungu wangu ni shahidi. Mimi sikutoka kwenye hiyo mambo. Najua Mungu ananisikiliza, kile ninachokuambia ni cha ukweli. Mimi nilipotea na huyu kaka ndo alikuwa ananionyesha njia. Kwa hiyo mimi naomba tu nisamehe kwa kweli.
Hivi Joyce, unajua kilichokuleta hapa da? Unajua nini kilichokuleta hapa? Unatafuta mimba za bukubuku sasa, unatafuta mimba za bukubuku wewe, si ndio? Ili umtie aibu dada yako pale. Ushaanza kudanga tayari. Aya, huku uliko unaenda wapi? Uliko unaenda wapi?
Alikuwa anaelekeza njia.
Anakuelekeza njia? Ndio huku. Anakuelekeza njia au anakuelekeza getoni kwake? Eti wewe ndio ulikuwa unampeleka kwenye geto lako, si ndio?
Kaka, kwanza kabla yote mimi niombe samahani. Na pia ili mimi naona ni kosa langu kwa kuwa ni kumsindikiza huyu mtu nisomjua. Lakini huyu mdada kwangu mimi ni mgeni hata hivyo. Alafu mimi niko natoka zangu misele naelekea nyumbani. Kwa hiyo mimi nikakutana naye akaniuliza, bwana, kwa mtu fulani unamjua? Mimi nikamwambia sana napajua, twende nikupeleke. Ndo tuko tunaenda.
Ah, kwa hiyo nyinyi mnadhani mimi sina akili eh? Mnadhani mimi sina akili eh? Hii michezo mnadhani mimi sijui eh? Joyce, jiangalie wewe, jiangalie, tutakutimua sasa hivi urudi shamba kule. Kenge wa blue wewe. Umalaya tu ushaanza kudanga tayari. Eh? Ushaanza kuwashwa eh? Umeanza kuwashwa eh? Si ndio? Unataka kukunwa. Si ndio? Uko wapi sasa? Alafu wewe kijana wewe, jiangalie. Jiangalie. Sio unatamani tamani tu vitu, unatamani tamani tu. Jiangalie. Pumbavu.
Hamna shemeji, sio hivyo. Yaani haki ya Mungu. Mimi nakuwa pia kwa Mungu, siwezi kufanya hicho kitu. Mungu wangu ni shahidi. Hapa niliposimama Mungu ndo anayejua, ila mimi nilipotea tu shemeji. Naomba tu nisamehe kwa hilo.
Ah, twende huku. Kenge wa blue. Hebu twende huku. Alafu hebu toka hapo.
Mbavu kabisa. Jiangalie wewe. Hebu changanya miguu yako. Mbavu. Hao watoto siku hizi sijui wakoje yani. Mimi nimerudi tena kwa mara nyingine tena. Unaona bwana? Yaani nimerudi tena. Na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani mimi nilivyokuwa na imani na wewe. Unajua wewe unatokea Sumbawanga wewe. Yaani mimi siku ile ulivyonitimua hapa, nilishaelewa, mimi nilishaelewa bwana mganga, nilishaelewa. Unaona bwana? Wewe ulichokuwa unataka mimi niongeze hela. Sasa ungesema tu. Bwana mganga, mimi nimerudi hapa, niko tayari kukuongezea wewe hela maradufu. Mimi na shida mimi. Nataka unisaidie. Unajua mimi hapa duniani hapa siamini mganga mwingine yoyote isipokuwa nyie mnaotokea Sumbawanga. Nyie kazi zenu za kweli. Yaani za kweli. Sasa bwana mganga, mimi narudi tena ile kazi tuifanye na hela mimi nakuongezea.
Bado unaitaka zindiko?
Zindiko naitaka sana, sana.
Bado unataka kujilinda? Wewe una tatizo. Na tatizo lako lipo kwenye uchawi wa damu.
Uchawi wa damu?
Nachokimaanisha mimi, aliyekuloga wewe na anayekuloga wewe ni mtu anayekujua, anajua wapi ulikotoka, anajua wapi kitovu chako kilipozikwa, anajua kila nyendo zako.
Kitovu changu? Anayejua kitovu changu kilipozikwa ni mamangu mzazi.
Ogopa sana wachawi, watu wenye giza wanajua vitu ambavyo wewe hujui kama wanajua. Watu wa ulimwengu wa giza wanaweza kayaona hata maisha yako ya baadaye. Yule unayemwibia siri zako na kumwambia kila kitu chako, huyo huyo ndio mbaya wako.
Lakini bwana mganga, unajua hapa, hebu ungeniweka sawa kidogo. Kwa sababu mtu ambaye mimi namwamini na kumpa siri zangu zote kila kukicha ni dada yangu.
Awo.
Bwana mganga, unamaanisha dada yangu?
Umeanza kujua
Unamaanisha ni dada yangu?
Mtu mbaya sana.
Ngoja kwanza bwana mganga. Yaani huyu dada yangu huyu. Kwa sababu unajua sisi tumezaliwa wawili tu. Ndio huyu dada yangu ndio huyu.
Na anataka upitie maisha ya taabu sana. Anataka akutese.
Dada yangu huyu. Dada yangu. Dada yangu wewe kunifanyia hivi, dada yangu mimi kunifanyia hivi kweli?
Sasa usilie kwenye kilinge changu. Wewe
Nigee dawa hata sumu. Nikifika pale mimi nammaliza afe kabisa.
Ila nishakwambia mbaya wako.
Ndio.
Basi mshughulikie vizuri.
Mnafiki sana yule.
Sawa.
Mnafiki mimi hebu ngoja. Sasa hivi nikitoka hapa naenda kuanza kabisa mikakati, naenda kuianza. Atanitambua. Au nifanye unafiki mimi. Ajifanye msalabu analetea mashehe sijui nini. Kumbe unafiki tu unamsumbua.
Yaani hata mimi ningekuwa napanga ningekusaidia sasa hivi ukamchinjilie mbali.
Yule lazima afe. Walai, lazima afe.
Karibu tena.
Safi.
Sasa nitavuga mpaka mkome.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu. Karibuni.
Sisi na afisa mkopo. Mume wako alikuja ofisini kuchukua hela. Muda tuliompa arejesha hajarejesha. Kwa hiyo dada, tumekuja kwa lengo hili moja, kuchukua hela au kufilisi.
Dadangu, usifanye hivyo. Mimi ni kama mwanamke mwenzio. Alichukua kiasi gani kwani?
Alichukua milioni 1 ila riba imezidi, ni 1,500,000.
Dada, naomba unisaidie. Mimi nitazalilika jamani. Mimi nitazalilika mimi kama mwanamke mwenzio, naomba unisaidie. Sasa mimi mkimchukua vyombo mimi hapa mtaani watanionaje? Na kuomba dadangu, mimi naenda kupambana, nitafanya juu chini mimi hela yenu niwaletee.
Una uhakika dada?
Haki ya Mungu, mimi asubuhi naleta hela yenu.
Ngoja niongee na bosi hapo nje. Nitajua naongea naye vipi.
Ila kesho asubuhi leta hela ya watu.
Sawa dadangu.
Sina masiara dadangu.
Madam, kwa watu baby au?
Kwa leo hii hatutabeba, ila tukirudi kwa mara ya pili tunachukua kila kitu. Tuondoke.
Si kila naelia njaa inamuuma, wengine wamejaa mbaya zao tabia, wengine tumeumbwa na nyingi huruma, bila kujali huyu nani namsaidia.
Wanasema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, wamejawa lawama.
Kakaangu. Haya, mbio zote hizo utafikiri unaenda kuzima moto, kulikoni?
Tena usinisogelee, usinisogelee nakwambia. Usinisogelee kabisa.
Una shida gani wewe? Kuna ugomvi mdogo wangu?
Mdogo wako nani? Tena usinisogelee, usinisogelee, kaa hapo hapo, usinisogelee mimi. Mdogo wako nani?
Una shida gani wewe?
Lengo lako kutaka kujua nini? Kujua kama nimekufa au sijafa. Kujua kama ule uchawi wako umenifika au hujanifika, ndio hivyo, si ndio?
Unasemaje? Mimi mchawi?
Wewe ni mchawi. Yaani wewe ni kigagula, wewe mwanga, wewe ni jini, wewe shetani, wewe. Hivi ulidhani siri eh? Ulidhani mimi sitojua ujinga unaonifanyia mimi? Ulidhani mimi sitojua? Mimi nilikuamini kweli wewe. Na mimi najua wewe tamaa inakushinda wewe, tamaa hii nyumba hichi kibanda hichi.
Mungu wangu. Kwa hiyo mimi nikuroge nirisi hiyo nyumba yako kweli?
Ndio unavyotaka, ndio unavyotaka. Na umeshindwa na kukwambia njama zako zote, njama zako zote mimi nishazijua. Wewe mwanga, mchawi, jini, shetani kabisa wewe.
Hebu acha makelele hayo wewe. Mimi ni dada yako. Tumezaliwa tumbo moja. Ningemuua mama wewe usingezaliwa wewe.
Mimi na wewe udugu umeanza lini? Tena ukome kunisogelea.
We Kasongo, unachanganyikiwa wewe. Unanikana hapa mimi sio ndugu yako kweli? Mimi nimetoka kwangu na kuwazia wewe usiku na mchana kwa madhira anayokupata. Na kuja kwako tumekutana hapa tusalimiane, unaanza kuniambia nisikusogelee. Una matatizo gani? Hapa tulipo tuko nje. Wingu angavu, hakuna nyota wala mbara mwezi. Hatujui hata ni malaika gani wanaopita hapa, kama ni washari au ni waheri. Unanitamkia maneno kama hayo. Tena mwezi wa Ramadhani na kwa lazima juu. Astaghfirullahi ladhimu. Sijui umerogwa na nani wewe. Ndio maana nakwambia mdogo wangu, rudi kwa Mungu wako. Hebu achana mambo ya kushiriki wewe. Ushaenda kuongopewa kwa waganga huko, si ndio?
Yaani wewe unanichefua wewe, unanichefua kweli wewe. Mchawi mkubwa wewe, mwanga wewe. Na nakwambiaje? Nakwambiaje? Yaani huu moto umewasha. Hii vita bado mbichi, mbichi, mbichi kabisa naiona hii hapa. Mbichi kabisa utanitambua.
Na ndio maana nakwambia mdogo wangu, achana mambo ya kishirikina. Unaenda kwa waganga, unaenda kujazwa ujinga, nionekane mimi ndugu yako ndio mwanga. Kwa nini lakini?
Hivi kati ya mimi na wewe nani mshirikina? Unajifanya unaniletea maustazi tu wale, sijui maustazi sijui mashehe, kumbe wachawi wenzio wale. Mnataka kuniroga mimi, si ndio? Nimeambiwa kwa taarifa yako, nimeambiwa kila kitu. Mambo yote unanifanyia mimi, najua kila kitu. Mchawi mkubwa wewe. Tena ukome kabisa. Na nakwambiaje utanitambua? Yaani wewe utanitambua nakwambia. Labda kama mimi sijazaliwa na mwanamke, wallahi nakwambia wewe utakiona cha moto. Marufuku kukanyaga kwangu. Kenge wa blue wewe.
Oh, Mungu. Uvumilivu. Peke yangu sitoweza.
Bosi, mimi nimekuja hapa nina shida. Na matatizo ambayo yamenifika. Nimeona nije katika ofisi ambayo anafanya mume wangu. Hapa nilipo tuna madeni. Tuna madeni kiasi kwamba tunaenda kudhalilika. Imefika hatua tunakosa hadi hela ya kula bosi. Kwa mimi ombi langu bosi, nilikuwa naomba uweze kumrudisha mume wangu. Umsamehe yale yote aliyoweza kukosea hapa ofisini. Arudi tu aendelee na kazi. Kwa sababu tunapitia wakati mgumu sana bosi.
Kiukweli kumrudisha mume wako kazini haitawezekana, kwa sababu kosa alilofanya hakuna kampuni yoyote, hakuna ofisi yoyote inaweza kuvumilia hasara aloingiza mume wako, na nimemkanya zaidi ya mara mbili, hakunisikiliza. Hivyo mimi sina cha kusaidia.
Hapana bosi. Naomba, niko chini ya miguu yako. Msamehe mume wangu. Endapo atajirudia tena, basi uchukue maamuzi magumu. Nakuomba bosi, nakuomba. Sisi hapa tupo tunaenda kudhalilika bosi.
Mumeo kweli alikuwa na mema mengi, na niliyatumia hayo mema kumuita kama ndugu, kama rafiki, nikauweka ubosi pembeni, nikaweka kazi pembeni, nikamrekebisha, nikamkanya, nikamwambia nini afanye, nini asifanye. Lakini kwa kuwa ni mtu mzima, ana maamuzi yake, ana misingi yake, hakuweza nisikiliza, hakuweza kufuata kilichomwambia. Kwa hiyo kwa sasa hayo mema hayawezi kuwa na msaada wowote. Hivyo mimi sina cha kumsaidia, sina cha kuwasaidia. Wewe unaweza ukarudi nyumbani, maisha mengine mkaendelea. Sina mashaka na yeye katika uchapakazi, lakini tabia tumeshindwana.
Basi sawa. Kama inashindikana hivyo basi nilikuwa naomba tu utusaidie tu kulipa hilo deni tunalodaiwa, kwa sababu tunadaiwa hela ambayo tunaenda kudhalilika.
Okay. Alikuwa anadaiwa shilingi ngapi?
Deni anadaiwa 1,500,000. Ni hela ya riba. Sasa kadri inavyozidi kukaa ndivyo deni linavyozidi kuwa kubwa.
Hiyo fedha mimi naweza nikakupatia. Sawa eh? Ukizingatia kiukweli kabisa mimi mwenyewe nilikuwa nakutamani muda mrefu sana. Lakini sikupata hii fursa ya kuongea hata na wewe hivi. Kwa hiyo hiyo fedha mimi nitakupatia. Lakini kama unavyoelewa, mkono huu ukitoa fedha ukawa mtupu, hii fedha inakuwa haina faida. Hebu fikiria wewe hapo unanisaidiaje? Tulitatua hili tatizo la mmeo, ni kubwa sana.
Yaani bosi, sijakuelewa. Yaani unamaanisha yani unanihitaji kimapenzi?
Sina maana hiyo, lakini ni kama kitu kama hicho. Kama nakuhitaji hivi.
Ni kweli nina shida. Na shida yangu naijua mwenyewe.
Ndio.
Sina jinsi. Nimekubali.
Kweli?
Ila naomba tu mume wangu asijue.
Ondoa shaka. Hakuna atakayejua. Kuwa na amani kabisa. Sawa mama
Sawa bosi.
eh? Sasa wewe utanisubiria pale. Nijiandae hapa, tutoke tukapumzike kidogo, afu baadaye tupitie benki nikupatie hiyo fedha.
Bosi, kwani ulikuwa huwezi ukanipa kwanza pesa niweze nikatatua hilo tatizo afu mimi nitakuja bosi.
Hii hela mama. Hela hii. Mmeo kashatutapeli ofisini. Atanitapeli na mimi. Wewe usinitajuaje kama nyinyi mtanitapeli wote? Hii pesa mamangu. Twende tu hivyo, twende kwa makubaliano hayo.
Sawa? Nisubirie mara moja pale.
Sema tenda wema nenda zako, maana malipo ni kwa Mungu wako. So kila unayemwona mbele yako atalipa mema kwa mazuri yako. Huruma, huruma, huruma mama, binadamu hawana wema, wamejawa lawama.
Nashukuru ni sawa umeweza kunisaidia hilo deni la kulipa mkopo. Lakini sielewi kwa maisha magumu ambayo tunaishi hapa ndani. Hiyo pesa umeitoa wapi?
Yaani mume wangu nishukuru sana nani kanisani. Kule kanisani mimi nina kikundi cha wanawake. Tunakopeshana pesa. Kwa hao mimi ndio wameweza kunisaidia mume wangu, nikajieleza shida zangu wewe. Nashukuru Mungu akanielewa, akanipa hiyo 1,500,000.
Yaani unataka kuniambia kanisa limekupa 1,500,000 wewe?
Sio kanisa, kikundi cha wanawake kanisani.
Ah. Mimi nijua kanisa labda linatoa pesa. Sasa basi kanisa zuri. Baba mchungaji anatoa hela. Kwa hiyo kanisa hicho kikundi kimekukopesha wewe hiyo pesa. Hicho mbona kikundi?
Sio hela za kanisa, mume wangu unanielewa. Ni kikundi cha sisi wanawake pale kanisani, tuna kikundi ketu ka pesa. Ndio nimejieleza mimi shida yangu. Sasa si unajua tena mambo ya Mungu, watu tunaoneana huruma. Nimejitahidi kujieleza mpaka wakanielewa, wakanipa hiyo pesa. Ila sasa mume wangu, usije ukasubutu ukakopa tena. Mimi tabia sitaki kabisa ijirudie. Ama swala la kwanza kukimbizana humu ndani tunashindwa kukaa kwa amani, mimi sitaki mume wangu. Kidogo hii pesa tuliyopata sio pesa ya moto. Sio pesa ya kusema ya kukausha damu. Ni pesa ambayo tutairejesha taratibu.
Yaani pale unapopata unakuwa unarudisha.
Kwa amani kabisa. Tofauti sana huko ambako ulikuwa umeenda umechukua, tukataka kudhalilika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi nitakuwa nikipata pesa nakuwa narudisha kwenye hicho kikundi.
Sijamaanisha hivyo. Hiyo pesa ukipata unipe mimi nipeleke.
Kwa nini nisipeleke mimi huko?
Sasa kule hujulikani mume wangu, mimi ndo najulikana kule. Yaani kuanzia saizi wewe hapo ukisema unisuse, mimi ndo napata hilo janga la deni. Kwa sababu kule hujulikani kabisa. Sababu kule mimi ndo nasomeka.
Yaani lazima nikupe wewe. Ah, basi nashukuru Mungu. Mimi nimepata kitu sasa hapa kichwani sasa nimegundua kitu. Kumbe mwanamke akisema anaenda kwenye vikundi vyake usio unamzuia. Kwa sababu mwisho wa siku kumbe tunaweza tukaokolewa kwenye majanga kama haya.
Ndio hivyo.
Mimi sikuamini eti huko kwenye vikundi vyenu sijui kanisani wapi unaweza kupata pesa kama hii.
Umeona sana mume wangu.
1,500,000 parefu. Nilikuwa silali mimi hapa. Ikifika asubuhi saa 11 nimekimbia nyumba.
Mimi si niliona ukawa unataka kuwa Mungu.
Yaani nyumbani penyewe lakini panakuwa pa moto.
Ndio uone faida hiyo.
Mimi nijua kanisani ni kusali tu, kumbe una vikundi na nini.
Ila sasa mume wangu, usije ukasubutu ukakopa tena hela. Please. Yaani hapa tulipofika, yaani kama tutalala njaa tulale njaa mume wangu.
Mimi nilivyoteseka hivi nikope. Mimi nilikopa kwa sababu mama yangu alikuwa ni mgonjwa yuko hospitalini. Unanijua mimi sio mtu wa kukopa kopa. Ni mamangu tu wakati alikuwa anaumwa.
Sawa.
Nje hapo siwezi kukopa tena. Mimi nimeamini mke wangu wewe. I say. Haya mimi nashukuru lakini.
Haya sawa.
Kwa hiyo hajabaki hata 100 hata buku hata ngapi?
Hata ya maji
Ah.
Haki ya Mungu, jamani, leo nimejua kudhalilishwa mimi. Kasongo amenivua nguo hivi hivi. Haki ya Mungu, asingekuwa ndugu yangu wa damu huyo, hata mimi leo ningeukataa udugu.
Anti,
Wewe, we nani? Wewe. Umeingilia wapi wewe kinyamkela?
Karibu.
Wewe koma wewe. Karibu umetoka. Mama wewe. Wewe mtoto nani wewe?
Naomba unisamehe mkuu.
Nilikwambiaje?
Uliniambia mama yako mzazi atakapokuja hapa Kilingeni nisiweze kumsaidia.
Kwani mbona umemsaidia?
Shoga yangu, afadhali nimekuona mwenzangu. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari, mzima wewe?
Mzima, si wewe?
Salama. Mguu unaona unakuja huko huko kwako. Haya, naona unaelekea wapi?
Naenda hapo dukani, kwani vipi?
Kwema lakini.
Kwema, si wewe?
Huko alhamdulillah. Unakumbuka siku ile nani ulivyoniambia nimbembeze mume wangu twende wote kwa mganga? Nimeongea naye.
Kwa mganga?
Mbona umeshtuka hivyo?
Mshangae tena mambo ya uganga na mimi wapi na wapi?
Shoga yangu, wewe wakuniluka leo hii wewe?
We mama tafadhali. Mimi na mambo ya waganga ni vitu viwili tofauti. Haya, lini nimekupeleka wewe kwa mganga?
Wewe si ndio ulisema siku ile nimbembeze mume wangu tuje wote kwa mganga au sio wewe?
Mama tafadhali, sikiliza nikwambie. Tena iwe mwanzo na mwisho. Kuja kwangu bana hata mganga, mama tafadhali. Tafadhali ishia hapo hapo.
Umepatwa na nini kwani?
Mimi na mambo ya uganga vitu viwili tofauti. Umechanganyikiwa wewe?
Maana unajua nashangaa, ungekuwa unakunywa pombe ningesema siku ile ulilewa. Lakini ulikuwa mzima.
Siyajui mambo ya uganga, ndo kwanza nakusikia wewe mama, tafadhali. Tena uishie hapo hapo. Kwangu sihitaji tena kuja tena mambo ya waganga. Mie siyataki.
Leo hii wakuniluka wewe.
Siyajui. Tafadhali mamangu eh. Ugali na utaka.
Kweli ustaajabu ya Musa utaona Firauni. Leo wakuniluka wewe.
Karibu.
Asante mganga, habari hapa?
Salama tu.
Zatoka siku ile.
Zatoka siku ile. Salama kabisa. Vipi, mbona ukuja naye leo mgonjwa?
Mume wangu mganga alikubali vizuri kabisa nilivyoongea naye. Lakini sasa amesema anataka kujua kwanza shida ni nini, ajue tatizo lake kwanza ndio haje.
Lazima afike hapa Kilingeni.
Yaani kuja sio tatizo. Anachodai yeye ajue kwanza tatizo ni nini, na kuhusu pesa mume wangu hana shida kabisa. Kiasi chochote utakachotaka yeye atakupa.
Kwenye za pampa hana shida.
Ametapeliwa na waganga wengi sana. Wengi wao ni matapeli, wamemtapeli. Kwa hiyo ndio maana anataka ajue kwanza shida ndio aje. Lakini kuhusu pesa mganga, ondoa shaka.
Kwa hiyo hawezi kufika hapa Kilingeni.
Hawezi kufika mpaka ajue shida yake.
Sasa tatizo ni hivi.
Naam mama, nimekuja.
Ama kweli mwanangu, nimeamini wahenga wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Unajua katika hii dunia mwanangu, usipende kumwamini kila mtu anaopita mbele ya macho yako ukamwamini. Na usione kwamba kila mtu atakuwa mwema kwako.
Kwa hiyo mama, unataka kunihakikishia umegundua kabisa, umehakikisha huyu mwanamke huyu ni mwizi. Ndo anayebeba hela zangu. Wewe niambie tu, niweke wazi tu, mimi kama kumtimua nimtimue.
Unakosea Lameki. Tena tumemkosea mahali pakubwa sana yule dada wa watu. Inatakiwa wewe, mimi na dada yako twende tukamwombe msamaha. Tumemkosea pakubwa yule mtoto wa watu, twende tukampigie magoti na kumwomba msamaha.
Huyu mke wangu huyu? Yaani tukamwombe msamaha huyu mke wangu?
Sasa naomba unisikilize. Unakumbuka nilikwambia kwamba mwanangu hili swala niachie mimi?
Ya, nakumbuka.
Nitalizingatia kwa sababu mimi wewe nimekudhamini. Sijui umenielewa. Nikakwambia naomba uniachie hili swala nitalisimamia. Na nimelisimamia, nimelitendea vile nilivyokuwa nimepanga na nimethibitisha. Nimeamini kila kitu kilichofanyika.
Kwa hiyo umethibitisha kabisa kwamba mke wangu ni mwizi, ni mchawi.
Nimekwambia hapo unakosea. Nimeenda kwa mganga na nikamwelezea mganga. Kabla ya kumwelezea mganga akaniambia hapo ulipoishia ndo hapo hapo, akafanya mambo yake ya kufanya. Akaniambia mwanao kuna sehemu kakosea. Sehemu gani alokosea? Akachukua kioo akaniwekea. Nikaona kuanzia mwanzo sikuamini, sikuamini, sikuamini.
Wewe ulienda kwa mganga wewe mama? Aha.
Nikamwelekeza mganga, mganga akaniambia subiri, akachukua kioo chake akanionyesha kwamba wewe katika mizunguko yako ulikutana na mama ukamsaidia.
Ndio ulipokosea pale, ndio ulipoharibu kila kitu, maisha yako yote yapo kwa yule mama. Sijui umenielewa?
Mimi mama waga siamini waganga, lakini kwa hili uliloniambia ni sahihi kabisa, kwa sababu wewe hujui mimi kama kuna mtu nishai kumsaidiaga na mtu unayemuelezea ni mzee kabisa. Mimi mzee, kuna mzee ndio nishai kumsaidiaga. Basi wewe ndio huyo mganga ni kidogo ni wa kweli. Anaweza kawa wa kweli.
Sasa basi nikamwambia mganga, naomba umsaidie mwanangu arudi kwenye hali yake ya kawaida. Akaniambia mama, haina shida. Je, mwanao anaweza akakubali? Nikasema hawezi kukataa kutokana yani ana msoto mkubwa na ana maisha magumu, lazima atakubali kutokana na hali mpaka sasa hivi kuja kunielezea mimi, ina maana imeshamfika kooni. Na sisi wote tulikuwa tunamuona yule ni mshenzi tu, hatuhudumii, lakini kumbe ukweli kuna tatizo. Kwa hiyo naomba umuhudumie mwanangu.
Kwa hiyo mama hapo unanisaidiaje mama?
Kwanza mimi nimeshukuru, mimi mwenyewe sikutegemea kama unaweza ukakubali, maana wewe unajifanya wewe mtu wa dini sana. Nimeshukuru.
Kilichosababisha mimi mama nimekubali ni mganga kueleza kitu ambacho mimi nishawahi kukifanya. Ndio maana nimesema huenda anaweza kawa wa kweli. Labda, lakini mimi nipo tayari kwenda kwa sababu nina tatizo, nitafanyaje?
Yaani kwa kile nilichokiona, kwa sababu mimi sijakuwepo wala mganga hajakuwepo, vile vitu vimeletwa live, tumeona. Mama angalia, mwanao anapata shida kwa ajili ya hii hii hii. Kwa hiyo bora angenihadisia ningesema huyu muongo, maana kuna wengine wanapiga ramli ya, lakini yule baba kanivutia. Sasa basi mimi nilikuwa niko tayari kukupeleka, ila nimepata dharura kwenye mambo yetu, si unajua kule mambo yetu yani mikopo mikopo. Kwa hiyo sasa naomba nitakuelekeza, nitakupa na namba ya mganga, mtawasiliana, utaenda. Ila ukienda tu usisite kumwambia kwamba mimi ni mtoto wa yule mama aliyokuja, kwa hiyo nimekuja, maelekezo yote amesema unayo.
Sawa mama, wewe nipe namba, mimi nitawasiliana naye, nitajua nafika vipi.
Basi haina shida, namba zake hizi hapa.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini mama. Haya, nakupa dakika 3 hapa kilingeni kwangu, toka ondoka.
Kwani vipi tena mganga?
Leo mizimu imekataa kabisa kufanya kazi yako, toka.
Lakini mganga, mbona tumefikia au kuna kitu nimekosea?
Nakupa dakika 3, toka. Nakupa dakika 3, toka mama, hapa kilingeni hapa kufai. Naomba unisamee mkuu.
Nilikwambiaje?
Uliniambia mama yako mzazi atakapokuja hapa kilingeni nisiweze kumsaidia mkuu.
Kwani mbona umemsaidia?
Nilitaka nimsaidie lakini sikumsaidia mkuu.
Hizo tamaa zako za pesa zitakukuta jambo.
Naomba unisamee mkuu.
Jinga moja.
Hii kazi ina mitihani.
Wewe umenitangulia. Vipi?
Nimekutangulia.
Karibu.
Asante. Karibu wewe.
Asante bosi wangu. Vipi? Uko poa? Okay. Kaya.
Vipi?
Safi. Vipi, mbona asubuhi asubuhi? Kuna nini tena?
Mimi mpenzi wangu kilichonileta hapa ni kuhusu mume wangu Lameck.
Amefanya nini tena labda?
Yaani bibi, yaani anaboa. Unajua anakaa nyumbani hana kazi. Amekaa tu, yaani anaboa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba umrudishe kazini.
Mimi nipo tayari hata kuwa mke wa pili wa kisirisiri kwako.
Wewe. Utanimaliza wewe. Nani? Utaniua mama. Eh? Wewe. Mtoto wewe. Anyway, hilo isikupe stress baby. Sawa. Isikupe stress. Kazini nitamrudisha. Unajua hizo fedha alizoiba ni pesa ndogo sana. So I can fix it. Okay? Zisikuumize moyo, zisikutese ukakonda. Mimi napenda nyama hizi. Sasa zikianza kupungua utanimaliza. So nitamrudisha ofisini, ila na imani atakuwa amejifunza vya kutosha.
Kabisa.
Yeah, atakuwa amejifunza. So you just relax. Fanya mambo yako, atapokea tu simu. Sawa.
Asante mpenzi wangu.
Chochote kwa ajili yako nitafanya. Wewe ndio bosi wangu, wewe bosi wa moyo wangu.
Nashukuru.
Unanimaliza wewe. Sema kingine.
Asante. Yaani mpenzi wangu ni hilo tu.
Basi hilo isha hilo.
Asante.
Sawa. Wewe. Wewe umependeza sana. Mashallah, umependeza sana.
Asante. Hata umependeza.
Angalia huko. Vijana wa mjini.
Usijali.
Kweli, eh?
Weka mbwina bwina we, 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 weka mbwina kumsingo, kambwina kumsingo we, weka mbwina kumsingo.
Odi.
Karibu.
Odi mganga.
Karibu.
Samahani mganga. Mimi naitwa Lameck. Ndio nimeelekezwa na mama nije hapa.
Toka huko njiani nilikuwa nakusikia unakuja na nilikuwa nakuangalia unavyokuja. Hebu nyosha mkono wako wa kulia. Ni wewe Lameck. Kaa chini. Karibu sana.
Na nakaa hapa.
Utakaa hapo hapo. Kwanza vua viatu. Ukae kilingeni. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nimeagizwa na mama. Mama alikuja hapa kwako, ukamwelekeza matatizo yangu. Na nilichomwamini mama, matatizo ni yale yale. Yaani ulichokizungumza ni kile kile mganga, umenyooka. Uko very clear.
Ni kweli alikuja mama yako hapa na nikamwambia matatizo yako wewe. Lakini kwa sasa hizi dawa zangu nikikupa hazitaweza kwenda kufanya kazi kwenye huu mwili wako.
Mganga, mimi si ndo mwenye matatizo? Sasa vipi tena unaniambia mganga tena huwezi kunisaidia?
Hizi dawa zangu hazitaweza kufanya kazi kwenye huu mwili.
Kwa hiyo mganga unanisaidiaje?
Na ndio maana tumekulinda toka unakotoka huko mpaka umefika hapa.
Kumbe nimelindwa eh?
Mzimu ulikuwa unakuangalia.
Sawa mganga. Mganga, mimi naomba unisaidie. Mimi sina cha kuzungumza zaidi, naomba unisaidie. Nisaidie mganga kwa kadri uwezavyo. Hali ni tete. Hali sio nzuri. Ilifikia hatua mganga nimesimamishwa mpaka kazi. Kwa hiyo mganga, nakutegemea sana katika hili.
Kwa sasa hivi matatizo yako yalikofikia, Inatakiwa uende kanisani au uende msikitini. Msikitini ukaombewe kisomo na kanisani ukapate maombi. Hilo tatizo lako litakwisha.
Kanisani? Hii maajabu. Yaani wewe ndo mganga wa kwanza yaani mganga unanishauri niende kanisani au msikitini?
Mimi sio mganga tapeli. Mimi ni mganga nimeletwa nisaidie watu, na ndio maana nakwambia tatizo lako hili lazima uende kanisani ukafanyiwe maombi au uende msikitini ukapate kisomo.
Hapa mganga unanithibitishia kwamba kumbe kuna waganga wa kweli. Waganga wa kweli hapa ndo naamini mpo. Kwa hiyo mganga, nikienda msikitini au kanisani tatizo langu linaisha.
Haswa.
Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Sasa sawa, mimi nitaenda kanisani, nitaenda kwa sababu mimi ni Mkristo. Msikitini sijawahi hata kuingia, na pia hata kanzu sijawahi kuvaa, hata ile barakashia mganga sijui wanavaa vipi. Jua maombi
Kwa kweli hili tatizo lako linatakiwa ukamkabidhi Mungu kabisa. Na hata ukienda msikitini, umesema hujawahi kwenda msikitini hata mara moja.
hata kwa bahati mbaya.
Pale msikitini kitakacho kupona wewe ni imani.
Najua mganga, imani ni moja, Mungu unajua Mungu ni mmoja, imani ni moja, dini tu ndio tofauti. Lakini nitaenda, nitajaribu kwenda hata kanisani ambapo nimepazoea.
Ukapate maombi ili swala lako utasaidiwa.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nikifanyiwa maombi jambo langu linaisha kabisa.
Kwisha habari, umepona wewe.
Hai. Mganga nashukuru.
Usiondoke, nikusafishie hiyo njia yako unayotaka kuondoka huko.
Sawa.
Puliza mara tatu ndio uondoke. Nenda sasa.
Hapo amani.
Hapo amani.
Mganga, kwa heri.
Haya. Kumchingo kuna mila bada kumchingo. Kumchingo kuna mila bada kumchingo.
Dada,
Ehe.
kwanza samahani,
Bila samani.
nimekuita hapa na maongezi na wewe dada yangu. Maongezi ya amani tu.
Ya heri lakini.
Ni ya heri tu dada yangu, hata sio mabaya.
Sawa, haina shida.
Toka nimekuja pale ndani nyumbani kwako, kuna mambo mengi sana nakutana nayo.
Sikiza kwanza Joy. Tatizo gani tena? Isije kama mume wangu ameshaanza kufanyia ujinga eh? Maana wanaume mimi nawajua na mume wangu mimi namjua A to Z. Haya, niambie.
Ila ili jambo linahusiana na mtoto wako
Mtoto wangu.
Alia.
Ehe, Ali amefanyaje tena?
Yaani nilivyokuwa kwenye ibada zangu, kwenye maombi yangu, nimekuwa nikimuona mtoto wako.
Unamwona anafanyaje tena?
Na mara kwa mara nimekuwa nakutana naye ananionya vitu vingi sana. Yaani sijui nianzie wapi kukuambia kabisa moja kwa moja, japo sijui kama utaniamini au hautaniamini.
Ongea tu Joy, haina shida, ongea tu.
Dada, mtoto wako Alia ni mchawi.
Unasemaje? Hebu rudia tena Joy.
Mwanao Alia ni mchawi.
Hiyo unavyosema mchawi ni kwenye ndoto au unaota au unaniambia hivi live live?
Mimi sioti. Mtoto wako Alia ni mchawi.
Kelele. Unaona mazuri eh? Eh? Alia ni mtoto wangu mimi. Nimemweka tumboni miezi 9.
Nimemzaa mwenyewe, nimemkuza mwenyewe mpaka alipofikia. Huo uchawi umekuja kuona wewe? Au wewe umetoka kijijini umemletea uchawi mtoto wangu? Eh? Maana nyinyi hamchelewi. Umetoka huko kijijini, oh, umeona sijui nini, mara mwanangu mchawi. Hivi wewe unajielewa kweli Joy?
Dada kweli, Alia ni mchawi. Niamini.
Nasemaje, unajielewa? Joy? Yaani katika vitu ambavyo leo umenikwaza, hichi umenikwaza Joy. Na sitapenda tena kusikia hiyo kauli yako. Yaani umetoka huko tu from nowhere eti hali ya mchawi. Wewe tena usio umetoka kijijini huko na uchawi wako ukampachika mwanangu afu anze kusema mwanangu mchawi.
Dada.
Dada nini? Kumbe?
Dada, kuniambia hivyo mimi.
Kumbe nini? Sasa nini? Mimi miaka yote nakaa na hali ya mle ndani nisijue kama mchawi, wewe ndio uje ujue mchawi. Joy, sipendi. Sipendi hiyo tabia Joy. Eh?
Dadangu, najua huwezi ukaniamini. Ila ukitaka kuamini, hem jaribu kumpigia magoti Mungu wako. Muombe Mungu wako akuonyeshe, akupe ile roho ya ndani. Akupe roho, nuru, ile nuru ikuingie ndani yako, utaona. Mwanao ni mchawi dada, siwezi kumsingizia yule.
Kelele Joy. Yaani katika siku ambazo umenikwaza, leo umenikwaza. Na ningejua kama unakuja kuniambia upuuzi nisingekuja. Mjinga mmoja wewe. Eti hali ya mchawi, hali ya mchawi. Eh? Au wewe ndio mchawi? Maana anasema ukimjua mchawi mnawangana, basi nawe ni mchawi.
Dada,
Ndio.
mbona unakuwa hivyo dada?
Ni mchawi ndio. Umemjuaje Alia kama mchawi? Ukimjua mchawi siku zote mnawanga naye Joy. Usikatae. Joy, ukitaka tukosane mimi na wewe, endelea kuongea upumbavu wako. Mjinga mkubwa wewe. Tena naweza nikakunasa makofi hapa pumbavu wewe.
Naomba nisamehe kama nimekosea, ila nimeongea kitu ambacho kipo.
Eti hali ya mchawi, hali ya mchawi. Wewe tena ushike adabu yako Joy. Nitakufukuza mchana kweupe. Mbavu wewe, usinipotezee muda wangu mbwa wewe.
E Mungu, hebu msaidie dada yangu. Yupo katika kiza kinene. Nuru yako ihusike kumponya dada yangu, maana wewe ndio unayejua. Alia, asubuhi asubuhi tu unazurura. Haya, unaenda wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe, ulienda wapi?
Haya, ulikuwa unasemaje?
Kwani umemwambia mamangu kwa mimi ni mchawi?
Kwani uongo?
Kwani umemwambia mamangu kwa mimi ni mchawi?
Na mimi nimekuuliza kwani ni uongo? Wewe sio mchawi?
Sasa wewe mambo yako itakukuta jambo.
Na ushindwe kwa jina la Yesu. Najua Mungu yupo atanisaidia. Hakuna chochote kitakachonipata.
Sasa utaamba pale nyumbani.
Pale nyumbani siondoki na wala hata sitoi unyayo wangu kuondoka kwenda kokote. Maana najua Mungu wangu yuko, atasimama na mimi. Maana aliweza kusimama na Adamu na Eva, aliweza kusimama hata na yule Yakobo alimsimamia. Sawa, na mimi atanisimamia pia. Kama alivyomsimamia Yakobo, na mimi atanisimamia pia. Kwa hiyo utashindwa kwa jina la Yesu.
Sasa wewe unijui vizuri.
Ah. Vipi dogo?
Ah, salama jirani.
Mambo yanaendaje?
Kwema, mambo yanaenda salama kabisa.
Nilipita kwa mzee nani pale akaniambia kwamba unaniulizia ulizia.
Ah, nilikuwa nimepita pita mitaa pale nyumbani kwako, nikaa nimekuona pale nikasema ngoja nikuulizie kwanza. Sasa nilipokuulizia nikaambiwa kidogo umetoka. Sasa ndio nashukuru mwenyewe Mungu kwanza nimekutana na wewe hapa.
Mimi taarifa zako nilizipata kwamba unanitafuta. Sasa nikashangaa kuna tatizo gani tena? Kwa hiyo imekuwa kama bado tumekutana hapa.
Ya kweli.
Issue nini?
Ah, issue bwana jirani, mimi kwanza kuna swali nataka nikuulize.
Ndio.
Kuna swali nataka nikuulize maana kuna vitu naviona, kuna mtoto unaishi naye pale nyumbani kwako pale.
Ndio.
Ya.
Kweli.
Yule mtoto jinsi unavyoishi naye kwa sisi majirani tunavyoona. Kale katoto bwana unavyoishi nako, mimi hapa naona kama yani kuna unyanyasaji fulani hivi unaendelea pale. Yule mtoto anapata yani matunzo ambayo sio kama wazazi. Haswa haswa wewe hapo. Kidogo naona kama kuna nani fulani hivi unamwekea mtoto kama kinyongo.
Umesema kwamba kuna unyanyasaji.
Ya.
Yaani mimi sio kwamba namnyanyasa, ila namlea kwa namna ambavyo anastahili kulelewa.
Eh, ndio.
Unaona? Labda nikueleze kweli tu. Mimi yule sio mtoto wangu.
Ndio.
Yaani yule mtoto mimi nilimkuta na mama yake. Unaona?
Ya.
Yule mwanamke mimi nilionana naye nikamuelewa. Unaona, nikaoa. Lakini nilikuta tayari ana mtoto. Yaani tayari alishabeba mbegu za mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kile kiumbe unachokiona pale sio cha kwangu mimi, ni cha mtu mwingine. Nafanya tu hisani kama vile nakifadhili tu pale nakilishalisha na nini hivyo. Lakini sio mwanangu.
Sio mtoto wako kwa.
Sio mwanangu mimi yule.
Ah, jirani samahani hapo. Naomba nikuulize swali moja. Kwani wakati unampenda yule mwanamke alikwambia kwamba ana mtoto?
Aliniambia kabisa.
Sasa kama alikwambia ana mtoto jirani, kwa nani ya sasa hivi navyo maisha, kwa maisha ya sasa hivi. Unajua tunavyoishi na watoto hawa sasa hivi ambao labda ukuta mtoto yuko sio wa kwako, labda ni wa mama, labda mtoto ni wa baba sio wa nani, sio wa mama.
Ndio. Sio mama.
Kwa hiyo pale unamtengenezea maisha fulani hivi ya kumfanyaje, ya kumlea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo pale unaangalia kwamba kuna mtoto wako baadaye utakuja kumzaa. Kuna maisha sasa hivi na kuna maisha ya baadaye. Sijui umenielewa jirani? Sasa unapomnyanyasa mtoto wake vile, yeye mwenyewe cha kwanza kwanza unamharibu kisaikolojia. Ya, alafu mtoto wako baadaye wewe utakuwa tuseme labda upo duniani, umeaga dunia, mtoto wako naye atakuja atatendewa vile vile, maana wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba, sio kwa ubaya jirani, nilikuwa nakuomba jitahidi kidogo kumnani mtoto, kumpa kidogo amani. Sijui umenielewa? Maana unapomfanyia vile unakuwa unamharibu saikolojia. Sijui umenielewa jirani?
Mimi nimekuelewa, unaona, lakini unajua wewe bado bado mdogo sana, maisha bado hujayajua. Hasa hasa katika swala zima la utafutaji, wewe bado hujalijua. Unaona? Unajua ni kweli yule mwanamke mimi nilikuta na mtoto. Na nilimwahidi kwamba yule mtoto tutaishi naye vizuri na nitamlea kama vile mtoto kwangu mimi mwenyewe. Lakini tuko kama wanaume uoga tuna zile gia zetu za ushawishi. Wewe unafikiri kama mimi ningemwambia ukweli kama huyu mtoto mimi simtaki, yule mwanamke mimi angenikubali? Asingenikubali. Unaona? Kwa mimi nikatumia gia zangu za kiwanaume kumshawishi yule aingie kwenye target. Sasa mimi hebu jiulize, mimi nitaleaje mtoto ambaye sio kwangu? Yaani ile kiuhalisia kabisa. Nitahudumiaje mimi damu ambayo sio ya kwangu? Mwenye damu yake, mwenye mbegu yake yuko wapi? Yeye kakaa tu, kakaa huko, kapiga show, kapiga show, kamaliza, afu mizigo anawasusia watu wengine ndo hangaike nayo. Hivi na kuingia akilini kweli hiyo? Yaani atoe hata 100 ya matumizi kwa ajili ya ule mtoto. Yaani yule mtoto ule kuanzia chakula, mavazi, akiumwa, shule, kesi za shule. Tena shuleni analala sana huko. Kila siku mimi napigiwa simu na walimu pale. Unaona bwana, mashtaka kuhusu yule mtoto. Yaani kila kitu nasimamia mimi. Sasa mimi nanihusu nini? Nimemzaa mimi, la kwangu mimi yule. Angalau basi huyo baba yake naye kidogo angekuwa anachangia changia. Ah, changi chochote. Yaani kapiga show kishamaliza huyo. Katimka. Sasa hii mizigo kama yote, hiyo yote mizigo yote ya nini sasa? Najibebesha mizigo ya nini? Mimi sasa nikapenda mtoto ambaye mimi sio wa kwangu. Wewe angalia hata kuku. Kuku kama kifaranga sio cha kwake anakidonoa kweli kweli yani. Sasa wewe hata kuku anakushinda akili rafiki yangu, hebu angalia hata kuku anakushinda akili. Unakuja kuongea upuzi puzi kama huo rafiki yangu. Alafu siku nyingine usiniulize mambo jinga jinga kama hayo. Yaani umekaa umeangalia kabisa yani unatuma na watu kabisa mkimuona sijui oh mimi mwambie namtafuta ujinga yote atakuniambia ndio kama huo rafiki yangu. Huko sikuingilia maisha ya watu huko. Wewe una kazi za kufanya? Unayo eh? Sasa mimi nataka nikuongezee kazi nyingine. Pale nyumbani kwangu pale mimi nafuga kuku pale. Sawa? Wanakuja kunya sana bandani pale. Siku moja hebu njoo fagia fagia mle ndani. Sawa? Acha kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Wewe bado mdogo sana wewe. Angalia vitu vya maana vya kufanya, sio unafuatilia fuatilia maisha ya watu wewe.
Sio kwa ubaya jirani.
Ndio maana nyie ndio mnaitwaga mamume bwege ndio nyie. Utalaje mtoto ambaye sio kwako?
Lameck.
Naam boss.
Nimekupigia simu urudi ofisini uje uanze kazi, kwa sababu tumekaa kama ofisi, lakini pia kampuni imefanya uchunguzi Na umegundulika huna hatia. Hiyo ofisi imeamua kukurudisha ofisini uendelee na kazi.
Wow. Asante sana bosi. Hizo ni habari njema sana kwangu.
Karibu. Lakini pia mshukuru sana Mungu. Mshukuru sana Mungu kwa sababu kuna mtu amepambana sana, amekupigania sana ubaki ofisini, urudi ofisini. Kwa mshukuru Mungu kupata watu wa kupigania.
Mimi sina cha zaidi bosi, zaidi ya kusema nashukuru Mungu sana kwa sababu huko mtaani ni pagumu sana. Familia ilikuwa ishaanza kupoteza direction tayari. Pia nisiwe mchoyo wa fadhila. Na najua tuna staff wengi sana hapa kazini. Wote hawawezi kuwa wabaya. Kuna wazuri na wabaya. Kwa hiyo najua kuna watu wamenipambania ili mimi nirudi kazini hapa. Kwa hiyo nifikishie shukrani zangu kwao. Hata akiwa ni mmoja, mwambie namshukuru sana. Namshukuru sana, awe na moyo huo wa pekee. Pia Mungu ambariki sana, amzidishie pale anapotoa.
Amen.
Nashukuru sana basi, maana familia tayari ilikuwa ishaanza kupoteza mwelekeo.
Ni kweli. Mwanaume ukikosa kazi ukiwa huna pesa, familia inakwenda mrama, lakini utadharaulika sana. Thamani yako itashuka to the maximum. Sawa eh? Lakini jitazame ulivyo sasa kabla sija kusimamisha kazi na kabla hujaanza kazi. Ulikuja ukiwa kama fala, huna mbele, huna nyuma, mchafu, huelewi uanze wapi uishie wapi. Kampuni ikakuingiza ndani, ikakubeba, ikakupa kazi, ukaanza kuishi vizuri, ukapendeza. Lakini makosa madogo yakakurudisha kule ulipotoka. Jitazame sasa hivi, mrudi kwenye ule ufala tena. Tumekurudisha kwenye kazi, ukafanye kazi, kapigane kweli kweli, sawa?
Mimi
Usikosee tena, hakuna atakayekurudisha.
nashukuru. Mimi bado nabaki kusema nashukuru sana. Pale ambapo niliteleza nitajirekebisha. Lakini nakuahidi nitafanya kazi zaidi na zaidi. Kwa bosi, kazi iendelee tu.
Okay. Utapitia kwa secretary, sawa? Atakupatia nauli ya kurudi nyumbani, lakini atakupatia nauli ya kuja kazini kesho. Kuhusu hizo siku zingine, kesho ukifika ofisi itakuandalia utaratibu, sawa?
Sawa.
Lakini utapatiwa na jezi mpya hapo. Najua zile ushazitumia nyumbani. Utapatiwa jezi mpya na maelekezo mengine nimeshampatia secretary. Sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Karibu.
Nikachukua secretary pale atanipa maelekezo mengine eti.
Yeah, atakupatia uniform mpya, atakupatia fedha ya nauli ya kuondokea nyumbani na atakupatia kurudi kesho kwa ofisini na vitu vingine pale nimeshampa maelekezo muda mrefu.
Aya, asante bosi.
Na karibu sana.
Aya, asante.
Si wanaume wa ajabu. Kwenye hii nini diary kuna majina ya watu nimeandika huko jana usiku wa oda gari zao.
Mm.
Hakikisha unazitype vizuri na kuzisave kwenye system, sawa?
Sawa.
Mimi ofisini nitafika baadaye, siwezi kuingia huko juu saa hizi.
Sawa.
Kuna barua ya Lameck iko ofisini kwangu pale, nilishaiandaa.
Mm.
Atakuja ofisini, kwenye ile barua utampa some, kuna maelekezo yake yote.
Lakini bosi, kuna wafanyakazi walikuwa wanalalamika kuwa mwezi huu mshahara umechelewa. Sasa sijui hilo unalichukuliaje?
Nadhani hayo tutaongea kwenye kikao.
Sawa.
Sawa, siwezi nikajibu saa hizi. Alafu waambie wanakulalamika wanifuate mimi direct.
Sawa.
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 Ya, mke wangu, kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Hapo katikati yamepita mambo mengi sana ambayo yalipelekea nyumba yetu kuharibika kabisa.
Yaani imefikia tu hata maelewano imekuwa ni shida humu ndani. Lakini tumekaa chini, tumefikiria na mimi na familia yangu, mama akasema hapana. Ili swala nitakiwa lifanyie research kwa kina zaidi mpaka ajue ukweli ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, ni wewe mke wangu mwenyewe ndo mbaya au kuna tatizo lingine? Lakini tumekuja kugundua wewe mke wangu sio mtu mbaya. Sio mtu mbaya kabisa kwangu. Ni mtu ambaye unanipenda vibaya mno. Ni mtu ambaye unatamani maendeleo ya nyumba yetu. Ndicho ambacho nimekuja kuthibitisha sasa hivi, ambayo mambo yote kuna yaongea kipindi hicho. Nimegundua unanipenda sana kupita maelezo. Kwa sababu mama alivyoenda huko kwa wataalamu kuhangaika na nini, kifupi tumehangaika kweli. Lakini nimekuja kujua ukweli mpaka kwa mchungaji. Amekuja kuniambia mke wako hana tatizo kabisa. Tatizo ni mimi mwenyewe. Na mimi tatizo hilo ni kuna mtu aliniomba msaada wa kipesa nikampatia. Yaani mtu tu barabarani tu nikampatia. Chanzo ndo kikaanzia hapo. Yaani kumbe yule mtu ambaye nilimpatia pesa ni anachuma ulete. Kwa hiyo sasa ile pesa akaenda kuifanyizia hivyo. Kwa hiyo riziki yoyote ambayo naipata mimi ilikuwa lazima iende kwake.
Mume wangu, inawezekanaje?
Ndio imewezekana, si tulikuwa na kitu weka hela ndani zinapotea. Na mimi niliamini kabisa mchawi wangu ni wewe humu ndani.
Ndio. Yaani mume wangu ifika hatua sasa nikaona nimwachie tu Mungu. Sasa mwanaume kila siku mimi nakuibia hela. Na ukiangalia mimi hela sijai kukuibia. Ikafika hatua nikaona tu nimwachie Mungu. Aisee, namshukuru Mungu. Ameweza kumuonyesha mbaya zaidi kabisa.
Yaani mke wangu hata ungekuwa ni wewe. Wewe ungekuwa ni mimi. Bado pia ungeamini hivyo hivyo. Kwa sababu haiwezekani kinaweka hela leo, asubuhi hakuna hela. Na ndani hajaingia mtu yeyote. Tunayelala ni mimi na wewe humo ndani. Zinaenda wapi? Kumbe maskini ya Mungu kuna mzee mmoja tu huyo anabeba pesa zangu. Sababisha mimi naingia kwenye madeni, anasababisha mimi nafukuzwa kazi, anasababisha nagombana na ndugu jamaa na marafiki. Na ninavyokupenda mke wangu eti amenigombanisha sana na wewe.
Mimi wangu tu kwa kweli ashukuriwe Mungu.
Yaani huwezi amini nimeitwa hata kazini huko. Nimerudishwa kazini eti.
Kwa kweli umerudishwa kazini kirahisi.
Nashangaa naambiwa tu endelee na kazi. Yaani hata makosa sijui yalitokea wapi.
Kweli uchawi upo.
Upo wa kutosha, tumtegemee sana Mungu.
Uchawi upo na Mungu yupo.
Kwa mke wangu sasa hivi natamani nahisi tutaishi maisha furaha kama ya awali. Yaani hapa hadi hamu za kulala mchana zinakuja tukalale basi. Twende bana.
Aha.
Be.
Mi kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe kuweza kuitikia wito wangu.
Sawa.
Unajua siku zote katika maisha mtu ambaye anakushauri jambo zuri na ukaona kabisa matunda yake, yaani huyu mtu anakuwa mtu wa maana sana.
Ni kweli.
Yaani wewe ni zaidi ya ndugu. Sawa?
Ndio.
Yaani ulinishauri kitu kizuri sana. Unajua mimi nilihangaika sana kwa waganga wa kienyeji huku, yaani nimehangaika sana, watu wamenitapeli tapeli sana sana. Yaani unajua siku ile yule mchungaji anakuja pale nyumbani, kwanza nilikuwa na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini?
Nikasema leo hapa kitawaka. Asije mchungaji akapigwa kimbola hapa ikawa balaa.
Hapana, yule mchungaji anaaminika sana pale kanisani kwetu na anaombea watu wanapona. Ndio maana nikaamua kumleta nyumbani. Ndio.
Basi alivyoanza yale maombi pale, mambo yanakuwa mazuri.
Ni kweli.
Alianza kufanya maombi pale, yule mchungaji alifanya maombi. Naona kabisa yule mtoto anaweweseka, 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 utazani anaungua moto. Unaona, kumbe sasa yale madude ndo yanatoka sasa, yanatoka. Alafu kitu kingine, mchungaji ametueleza kitu kimoja. Huyu mtoto kumbe yale mambo alikuwa anafundishwa na bibi yake.
Ni kweli.
Unaona? Yaani mama wa yule mke wangu. Si alikuwa anakaa naye yule mtoto?
Tulimchukua tukampeleka kwa bibi yake.
Ehe, unaona? Alikuwa anakaa kwa bibi yake. Sasa wakati sisi tunamchukua kule kutoka kwa bibi yake ili tuishi naye pale, bibi yake alikuwa mzito mzito kweli kumruhusu. Unaona? Kumbe mambo yake ndo alikuwa anamfundisha uchawi.
Maana nakumbuka tulibeba mtoto tukampeleka kwa sababu kutokana na sisi wanawake ndo tulivyo yani.
Hiyo ni kweli, ni kweli. Unajua wanawake mlio wengi waga mnafanya hivyo. Mara nyingi watoto waga mnawacha wanalelewa na mabibi zao. Unaona? Sasa mabibi wengine mambo ndio yanakuwa kama haya. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi mimi ninachoshukuru ni kwamba mambo yanaenda vizuri.
Ni kweli.
Mtoto kabadilika kabisa, hata kitabia kabadilika. Yaani karudi kwenye uhalisia wake kama mtoto mwema. Yaani hata na mimi kabisa nafsi yangu imekunjuka, imekuwa nyeupe nyepesi, yani najisikia kabisa kumpenda yule mtoto kama nimemzaa mimi mwenyewe.
Nashukuru mtoto kwa sababu ameshaombewa, amekaa sawa.
Ndio.
Kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kabisa. Kabisa yani. Yaani mimi nashukuru sana kwa kweli. Sijui hata nikupe nini. Yaani chochote nitakachokupa dadangu naona hakitoshi kwa wema ulionifanyia. Irene, wewe unaamini katika ushirikina?
Abe. Naamini ushirikina upo kwa sababu watu wengi wanakuja pale kanisani wanaombewa na wanakaa sawa.
I see. Sasa ushirikina ni kitu kibaya sana.
Kikubwa kumwamini Mungu tu.
Au sio eh?
Ndio.
Kwa kweli kabisa. Inabidi. Yaani mimi sasa hivi hata pale kanisani kwenu pale nitakuwa sikauki.
Inabidi uje.
Kuna ada ya kiingilio.
Hapana, pale ni bure tu unaingia. Wewe tu unaingia mwenyewe unatoka hivyo. Hamna kiingilio chochote.
Hamna eh?
Ndio.
Lakini unajua mimi bwana, kinachonitia mashaka siku hizi haya makanisa kuna baadhi ya watu wamefanya kama vile ni vitega uchumi. Unaona eh? Lakini pale kwenu pale ni safi na nitakuja.
Pale yani pale pako sawa. Hapana kiingilio, hapana kitu chochote, ni wewe tu. Kikubwa kumtumania Mungu tu basi.
Basi nikushukuru sana dada yangu. Utaongeza soda?
Sawa, nashukuru. Yeah, naweza nikaanza.
Utaweza ongeza eh?
Yeah.
Unapenda soda? Bah, mke wangu. Unajua unasema kwamba ukistaajabu ya Musa au ya Firauni vile?
Ya Musa bwana.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ya Firauni eh.
Ndio hii. Yaani unajua mimi nashangaa sana. Hivi mke wangu?
Mm.
Unajua mimi na Alia, yaani mtoto wetu, hatukuwa tukiishi vizuri.
Mm. Mm.
Kikweli mimi nilikuwa sifurahishwi naye. Yaani kabisa kikweli nilikuwa sifurahishwi naye kabisa. Na hii ni kutokana na ile tabia yake ya ushirikina au uchawi. Unaona? Kwa hiyo kwenye hilo kwanza mimi nikuombe radhi.
Mm.
Lakini kwa kuwa mchungaji amekuja, amemuombea na kila kitu kimeenda vizuri, kwa sasa hivi tunaanza ukurasa mpya.
Eh. Ni kweli mume wangu unasema.
Kwa hiyo nikuombe radhi kwa hilo.
Usijali mume wangu, mimi nishakusamehe.
Mchungaji yule tusimtupe, ametusaidia sana.
Kabisa.
Hivi bila yeye ingekuwaje?
Umeona eh? Yaani sasa hivi kawa yani hata ukimwangalia mwenyewe unajua kabisa mtoto alikuwa na kitu kinamsumbua. Eh.
Da. Lakini unajua mimi najiuliza, inawezekana vipi bibi yake, yani bibi yake kabisa anashiriki kumfundisha mtoto uchawi, si mjukuu wake yule?
Sasa mume wangu unataka kurudi nyuma tena. Huko tumeshapita. Umeshasema tuanze maisha vizuri. Sasa tena unaanza kurudi nyuma. Yaani wamama wengi tuna tabia tukizaa tunapeleka watoto kwa bibi zetu, lakini kumbe kuna baadhi ya bibi wana tabia za ajabu.
Hawafai.
Ndo kama hivi sasa mtoto mdogo anaenda kupewa mambo ya ajabu kabisa.
I say. Lakini anyway, kwa kuwa imetokea kutokea haya na Mungu ametuonesha yaliyojificha, basi ni jambo la kushukuru.
Kikubwa kusema
Tuanze ukurasa mpya, tuishi kwa amani na upendo.
ni kweli, hiyo ndio point.
Lakini nina mashaka kidogo kwa sababu yule si mama yako yule. Sije kawa na wewe kidogo kuna vichembechembe vya ushirikina, maana kuna wakati mwingine unakuwa mjeuri mjeuri kweli wewe.
Ndio. Ah, mume wangu unanikosea. Kwa hiyo nataka kusema mimi mchawi. Na kama ningekuwa na shida mtumishi sikaomba pale.
Hapana.
Alivyomwona hali na mimi na maana angeniona kama nina tatizo.
Lakini kweli.
Si angesema mtumishi pale, lakini hajasema chochote.
Kweli. Basi sawa.
Ina maana hiyo shida alikuwa nayo hali ya peke yake, lakini sasa hivi kashakaa sawa.
Ni kweli.